الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakutana tena katika msikiti wa Musa au Masjidu Musa. Jana tulikuwa na khutba ya Ijumaa. Ijumaa ya jana tulizungumzia baadhi ya alama za kiyama ambazo zilizojitokeza, alama ndogo ndogo. Na mwaka jana nilikuja hapa inshallah, ilikuwa tarehe 29 mwezi wa 9, tulizungumza hapa baada al-maghrib mada ambayo ilikuwa inasema sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama, baadhi ya sunna zilizosahaulika. Lakini leo insha Allah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutazungumza mada ambayo inawezekana ikaonekana ni ngeni, lakini Waswahili wanasema lazima tuvunje ukimya. Kuna vitu vingi ambavyo Mwenyezi Mungu ameviharamisha na vimeharamishwa kwa sababu vina madhara, ama vina madhara ama havina madhara, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviharamisha. Sasa leo taomba tuvumiliane msikitini insha Allah, lakini nataka nizungumze mada hurmatu tadkhin, uharamu wa sigara. Hili ni jambo ambalo lazima tuelezane, sababu dunia nzima watu wanapoteza maisha kwa sababu ya sigara. Waislamu tunavuta, mpaka hata bahati mbaya kwa baadhi ya mashekhe nao tunavuta, mpaka hata kwa baadhi ya maimamu wanavuta. Na mtu mwingine ukimwambia sigara haifai anakwambia mbona shekhe anavuta, wewe una ilmu kuliko shekhe, ingekuwa haramu shekhe angevuta. Lakini yani hoja yake ni kwamba shekhe midhali anavuta basi sigara ni haramu, na wengine wanasema sigara ni karaha. Lakini naomba nizungumze na nyinyi insha Allah kwa muda mfupi huu kwamba sigara ni haramu. Inawezekana mashekhe ambao waliotoa fatwa zamani, inawezekana hawakuona madhara yake ama hawakufikiwa na dalili za madhara yake, lakini kwa hivi sasa sigara haina kificho. Sigara inaua, sigara inadhuru afya ya mtu, sigara hata mtu anayekaa jirani na mvuta sigara anaathirika. Mwanamke ambaye ameolewa na mvuta sigara anaathirika, hasa akiwa mjamzito ndio kabisa. Sigara inaweza ikasababisha kuharibu mimba. Sigara inaweza ikasababisha mtoto kuzaliwa na matatizo katika viungo. Kwa hiyo sigara ni haramu. Ndio maana hata katika packet hivi sasa sigara wamelazimishwa watengeneza sigara kwamba katika packet ile lazima aweke karatasi kwamba onyo, uvutaji wa sigara hudhuru afya za watu wengine. Na sigara pia vile vile inapunguza nguvu za kiume. Sasa ikiwa inapunguza nguvu za kiume, hakuna faida ya kuitwa mwanaume kama si mwanaume kweli.
Maanake itakuwa sawa sana mtu anayevaa jezi ya mchezaji mmoja katika wachezaji wa kimataifa, labda kavaa jezi ya mchezaji yoyote, basi naye anaitwa jezi, anaitwa kwa jina lile, lakini mpira wenyewe hajui kucheza. Sasa sigara ni haramu. Tutakuja katika dalili za Qur'an, halafu tutakuja katika adilla za sunna, katika hadithi, halafu nitakuja katika kauli za wanachuoni, na namuomba Mwenyezi Mungu kila nitakachokitaja nitasema nimekitoa wapi, ili kuwasaidia watu wengine ambao watakaotaka kwenda kuongeza maalumati zaidi. Katika Suratul A'raf aya 157 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wayuhillu au ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'itha. Mwenyezi Mungu anamzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam kueleza Mayahudi kwamba huyu mtume ambaye mnayempinga ni mtume ambaye ameandikwa katika vitabu vya Mwenyezi Mungu kabla hamjavichezea. Ya'muruhum bil ma'ruf, ni mtume ambaye atakuja kuwaamrisha mema, wayanhahum 'anil munkar, na ni mtume ambaye atakayekuja kukataza mabaya, wayuhillu lahum at-tayyibat, na atawahalalishia vitu vizuri, kula vitu vizuri, wayuharrimu alaihimul khabaitha, na atawaharamishia kula vitu vibaya, ambavyo khabaith ni kitu ambacho ni kibaya, kinadhuru afya ya mwanadamu. Inawezekana hata kama hakidhuru afya ya mwanadamu, lakini kama Mwenyezi Mungu ameharamisha, basi inakuwa hakuna mjadala kwamba hili ni haram, ni haramu. Lakini wayuharrimu alaihimul khabaith, huna mahallu shahid, kwamba atawaharamishia vitu vibaya ambavyo vinadhuru. Sasa kuna mwanachuoni mmoja anaitwa Ahmad Mustafa Mutawalli rahimahullah hafidhahu Allah, anasema wadukhanu min alkhabaithi dharra idafatan ila annahu kari'u raiha, kwamba sigara ni miongoni mwa vitu vichafu, tena dharra, vinadhuru sigara, idafatan ila annahu karihu raiha, nyongeza ya ziada kwamba sigara ukiacha kwamba inadhuru, kwamba sigara ina harufu mbaya. Mvuta sigara wakati mwingine akinyeshewa na mvua, basi hata popote atakapopita, yani hata kama watu wanamtafuta ni rahisi kumjua kwamba hapa kapita fulani, na wanamjua kwamba huyu ni fulani. Sasa idafatan ila annahu karihu raiha, kwamba hii sigara ina harufu mbaya. Haya ni maneno ya mwanachuoni huyu anaitwa Ahmad Mustafa Mutawalli. Kuna kitabu kinaitwa Al-Mawsu'atu Adh-Dhahabiyya fi I'jaz al-Quran al-Karim wa Sunna an-Nabawiyya, ni maneno ukurasa wa 1024. Baada ya hapa, aya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Baqara, wa anfiqu fi sabilillah, toweni mali zenu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wa anfiqu fi sabilillah, toweni mali zenu Waislamu, fi sabilillah, katika kazi ya Mwenyezi Mungu, mambo ya Mwenyezi Mungu, katika misikiti, katika madaris, kuangalia watu wanaofanya kazi ya Mwenyezi Mungu, kuangalia yatima, kuangalia maskini, katika kuchimba visima, kuangalia mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi sabilillah. Anasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, Mwenyezi Mungu anasema msiingize mikono yenu katika maangamizi, yani msidhuru nafsi zenu. Inna wa ahsinu, na mfanye mambo mema. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Allah anawapenda watu wanaofanya mambo mema. Ni Suratul Baqara aya 195. Anasema wa anfiqu fi sabilillah, toweni mali zenu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwaangalia wenzetu masahaba, ndugu zetu ambao waliotangulia, aya hii walielewa vizuri. Na ndio maana ukisoma maisha yao unakuta wao walikuwa ni watu wa kutoa mali zao. Ukiangalia kina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu, Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu anhu, Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu. Hawa nilio Abu Bakar Siddiq radhiyallahu, hawa niliotaja, hawa ndio walikuwa wafanyabiashara wakubwa, matajiri wakubwa, lakini mali zao walimpa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ukienda Madina katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiingia mle ndani, simama Raudha. Raudha kuna mazulia ya kijani kama hapa msikiti wa Musa, lakini hii kijani imeiva sana na ni kipande kikubwa, nadhani kama size ya msikiti. Ile sehemu ya Raudha, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadhil janna, kati ya nyumbani kwangu na mimbari yangu ni viwanja katika viwanja vya peponi. Akasema wa mimbari ala haudhi min haudhil janna, mimbari yangu inaelea katika bwawa katika mabwawa ya peponi. Ukisimama pale unaangalia kuna nguzo zimewekwa pale msikitini. Zile nguzo juu zimeandikwa huna haddu au hadha au haddu masjid Rasulillah, yani mpaka wa msikiti wa Mtume. Ni kipande ambacho ndicho ambacho hasa Mtume alipoanza kujenga msikiti wake. Ile ardhi aliyotoa mali yake pakajengwa msikiti ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Baada ya kuambiwa tuna Rasulullah kwamba hapa tunatakiwa tujenge nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Abu Bakar hakusita, alitoa mali yake akampa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ile mali, ardhi ile, mpaka leo watu wanafanya ibada tangu wakati Abu Bakar ameinunua ile ardhi mpaka leo ila qiyami saa panafanywa ibada. Ina maana Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu ile thawabu bado zinamwendea. Ukichukua kuna tausia ya Umar alipanua tena, alafu kuna tausia ya Uthman mpaka walipokuja masahaba wengine pamoja na watu waliowafuatia masahaba. Sasa hawa walitoa mali zao. Ukienda katika msikiti wa Qiblatain, msikiti wa Qiblatain upande wa kibla ya zamani unatembea mita kama 3000, inaweza kafika mita 3000 ama 2500. Kuna kijiji kinaitwa Ummu Shajara. Pale ndipo pana kisima ambacho Uthmani alichokinunua. Kile kisima kinaitwa Bi'ru Ruma. Mtume sallallahu alaihi wasallam walipohamia Madina Waislamu, ukame wa maji, matatizo ya maji, Mtume akawaambia man ishtara bi'ra Ruma falahul janna, atakayenunua kisima cha Ruma pepo ni yake. Uthmani akamwambia ana laha ya Rasulullah, hicho niachie, nitakinunua mimi. Wanachuoni wa tarikhi Madina wanasema Uthmani amekinunua kwa dirham 25,000, pesa nyingi sana. Ndio maana alipotoa zile pesa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatokwa na machozi ya furaha, akamwambia ma dharra Uthmana ma faala ba'da al-yawm. Uthmani baada ya kumfanyia Mwenyezi Mungu hili, yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wamemalizana. Sasa hawa watu walipoambiwa waanfiqu fi sabilillah, walitoa mali zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana Qur'an bado inaendelea kusoma radhiyallahu anhum wa radu anhu, laqad radiyallahu anil mu'minin. Hawa watu walitoa mali zao. Sasa sisi ili kuwafikia hawa watu lazima tufanye kama walivyofanya wao. Mwenye ilmu atoe ilmu yake kwa ajili ya Allah, mwenye mali atoe mali yake kwa ajili ya Allah, mwenye kiwanja atoe kiwanja chake kwa ajili ya Allah, mwenye nyumba za ziada anaweza akatoa nyumba kwamba hii ni wakfu, ama nyumba hii itafanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii inakuja katika waanfiqu fi sabilillah, toweni mali zenu katika kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, huna mahallu shahid, kwamba msiingize mikono yenu katika maangamizi, kwamba usitumie kitu kinachodhuru. Sasa kinachodhuru, huyu mwanachuoni anasema wadukhanu, na sigara, yuqi'u fil amradhi almuhlika alfattaka, sigara inamuingiza mvutaji katika maradhi yanayoua, kasuli, kama kupatwa na TB, wasartan, na kupata na kensa, inaweza kuwa kensa ya utumbo ama ya koo ama kensa ya aina yoyote, wa ghairu dhalika, na maradhi mengineyo. Haya maradhi yanapatikana kutokana na sigara. Ndio maana wakati mwingine unaweza kwenda hospitali, daktari akikupima akakuta una TB, anaweza akakuuliza unavuta sigara? Unaweza kumwambia hapana daktari, sivuti sigara. Hii TB umeipata wapi? Sasa inawezekana kwa sababu ya kuvuta, ya umekaa na mtu anayevuta sigara, labda katika matatu au katika sehemu za mahoteli au sehemu za mikusanyiko za watu. Sasa mtu anaweza akavuta siku ile ikawa sababu ndio inamdhuru. Na sigara, wataalamu wanasema ukikaa chumbani Katika chumba cha mtu anayevuta sigara kwa muda wa dakika au kwa muda wa saa moja, ukakaa katika chumba cha mtu ambaye anavuta sigara kwa muda wa saa moja, ni sawasawa na mtu aliyevuta sigara 10. Sasa hii ni hatari. Sasa sigara inasababisha kansa, sigara inasababisha TB, sigara inapunguza uwezo wa mwili, sigara inasababisha maradhi mengi sana ambayo yanamfanya mwanadamu kuwa dhaifu. Na katika pua hili la mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka nywele humu katika pua kila mwanadamu. Hizi nywele zina kazi maalum kwa ajili ya afya na kinga ya mwanadamu. Lakini unapovuta sigara, katika hizi nywele huku ndani Mwenyezi Mungu ameweka majimaji ambayo ni kama mafua. Yale majimaji yamewekwa kwa ajili yako wewe kukinga afya yako, kwamba kuna baadhi ya vitu havihitajiki kuingia kupitia puani, vinazuiliwa kutokana na nini? Na hizi nywele. Unapovuta sigara unaua. Kwa hiyo ndio maana unaweza kuangalia pua la mtu ambaye amevuta sigara kwa muda mrefu, ukiangalia inakuwa kama vile exhaust, yani inakuwa ni chafu sana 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 sana. Sasa huyu ina maana kinga hana tena, anaweza akadhurika wakati wowote. Sigara inaukunja mwili mapema, sigara inamzeesha mtu mapema. Siku moja nimekutana na mtu mmoja, mtu mzima, nikamwambia, sasa baba, kwa nini unavuta sigara? Anambia huwezi kuniambia chochote. Tangu mwaka 1936, wakati huo nina miaka 18, nimeanza kuvuta sigara. Alikuwa ananiambia maneno haya juzi tu hapa 2005, yupo hai. Lakini ukiutazama uso wake unajua kabisa kwamba huyu anaumwa, ni kwamba ni taabani. Sasa sigara inadhuru. Sasa unapokuwa unavuta sigara ni kwamba unaingiza nafsi yako katika madhara. Katika aya katika Suratu Nisa aya 29 Allah anasema wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Mungu anasema msiziue nafsi zenu, msiziue nafsi zenu, wala taqtulu anfusakum, msijiue wenyewe, inna Allaha kana bikum rahima, hakika Allah ana huruma kwa waja wake. Sasa mwanadamu unapovuta sigara ujue kwamba unajiua mwenyewe, na kujiua ni haramu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sahihu Muslim anasema man taradda min jabalin, atakayejitupa kutoka mlimani ili ajiue, faqatala nafsahu, akajiua, fahuwa yataradda fi nari jahannam khalidan mukhalladan fiha abada, atakuwa anajitupatupa motoni siku zote. Kwa sababu mtu ambaye amejiua, kwa mfano chukua hapa msikiti huu wa Musa, una ghorofa, mtu akapanda juu alafu akajirusha akajiua, kujiua amejiua, lakini ni kwamba yule mtu atakwenda kufufuliwa motoni, itakuwa ndio kazi yake. Kazi yake itakuwa ni kujirusha tu kila wakati, itakuwa ni kujirusha kwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokuwa amempa adhabu ile. Sasa kujiua ni kuvuta sigara. Sasa huyu shekhe anasema wadukhanu qatlun linnafs, sigara ni kuua nafsi. Fahuwa yufdi bisahibihi ila almauti albati, sigara inampelekea mvutaji kufa kifo cha taratibu. Mtu mvuta sigara anakufa polepole, anasema huu mwaka wa 10 mbona niko safi tu, niko safi tu. Na kweli ukimtazama barabarani yuko safi, anafanya shughuli zake, lakini unamwambia twende kwa daktari tukakupiga x-ray au tukakupiga picha ya ultrasound tuangalie kifua chako, lazima utakikuta kifua kina matatizo. Siku moja kuna kijana mmoja miaka 25 alikuwa anazungumza na rafiki yake dukani, anambia bwana, mimi nimekwenda kwa daktari, ameniambia mimi ninaumwa. Sasa kanipiga picha, anamuonyesha picha ya x-ray. Ile picha kwenye kifua pale, sehemu ya mapafu, kama vile kuna paka amekwaruza na kucha namna hii, na yule kijana anavuta sigara. Sasa yule bwana akamwambia, tatizo lako wewe una matatizo mawili, kwanza ni mlevi, pili unavuta sigara. Kwa hiyo unajumlisha, yani sumu juu ya sumu, huwezi kubakia salama. Sasa sigara inamuua mtu, anasema yufdhi sahibihi ila almaut albati, inampelekea mtu kufa taratibu, au an tariqi ma yusabu bihi min amradin wa adrar fataka, yani anakufa kwa njia ya maradhi ambayo yanampata na yanashambulia afya yake. Kwa hiyo sigara, ndugu zangu, inaua na inadhuru. Midhali inadhuru, ina maana ni haramu. Aya nyingine katika Suratul Baqara aya 219, Qur'an wakati mwingine inataja vitu vibaya vinavyodhuru, si mpaka itaje jina. Kuna kaida katika usul fiqh, hata watu wa balagha wakati mwingine wanaitumia, wanasema dhikrul juz' wa iradatul kull au dhikrul mahalli wa iradatul hal, kwamba unaweza kuwa unasema unazungumzia kidole, lakini kumbe unazungumzia kiganja kizima. Mtu anaposema kwamba nyumba imepata ufa, ina maana nyumba inapopata ufa, ule ufa si wa ukuta tu, ufa ule utasababisha kutia ubovu nyumba nzima. Sasa Qur'an kwa sababu imeteremshwa kwa watu wenye akili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anataja mambo, anataja vitu kwamba hii inadhuru, hii inadhuru, lakini bila kutaja majina. Mtu anaweza akauliza sigara iko wapi? Lakini ni kwamba kinachodhuru kinakatazwa. Yasalunaka anil khamr qul fihima ithmun kabir wa manafi'un linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa ithmuhuma, madhambi ya pombe na kamari ni makubwa kuliko manufaa yake. Kwa hiyo hata sigara manufaa yake ni madogo sana. So, mtu anapovuta sigara, sigara moja inauzwa shilingi 7, nadhani shilingi 8. Jana nilipita pale Mwembe Tayari, kana nauliza sigara kwa muuza sigara, shilingi ngapi? Anasema shilingi 7. Sasa hebu fikiria kwa mtu, kuna siku kwa mtu anavuta sigara 5. Kuna wengine anavuta sigara 10 kwa siku. Na sigara ukitaka kujua kwamba inadhuru na ni ugonjwa, kuna baadhi ya watu wengine hawezi kwenda katika haja ndogo ama kubwa. Ndio maana wakati mwingine unamkuta mtu anakwenda chooni, wakati mwingine ana kipande cha sigara. Maana yake ni kwamba chooni hawezi kujisaidia mpaka sigara avute. Kwa hiyo ile sigara inampa uwezo wa kusukuma haja kubwa au ndogo. Hayo ni maradhi. Na kuna wengine mpaka katika misikiti inawezekana wakati mwingine tunasubiri kwenda chooni ili mtu aende chooni, alafu kutoka chooni ili aje atawadhi. Wakati mwingine unasikia harufu ya sigara kutoka katika choo. Yaani mtu ndio kitu ambacho hakina adabu popote pale unaweza ukatumia. Mtu hawezi kuchukua chai akanywe chooni. Lakini sigara katika vitu rahisi sana tena raha sana kwa wavuta sigara ni chooni. Yaani anajisikia raha sana akiwa katika tundu la choo anapokuwa anavuta sigara. Kwa hiyo sigara, Mwenyezi Mungu anasema wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, madhambi ya kamari na pombe ni makubwa sana, ni mazito sana kuliko manufaa yake. Kwa hiyo sigara madhara yake ni makubwa sana. Wadukhani dararuhu akbaru min naf'ihi, sigara madhara yake ni makubwa kuliko manufaa yake. Bal lam yu'thar anhu tibbiyan manfaa, na wala hakuna daktari hata mmoja amewahi kuthibitisha kwamba sigara ina manufaa. Sheikh anauliza, afala yakfi dhalika litahrimi, hili halitoshi kuwa sigara ni haramu? Aya 5 katika Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Isra aya 26 27 anasema wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana ash-shayatin wa kana ash-shaytanu lirabbih kafura. Wala tubadhir tabdhira, usifanye, usiwe na matumizi ya fujo. Innal mubadhirin, hakika wanaofanya matumizi ya fujo ambayo hayana faida yoyote katika maisha ya mwanadamu, kanu ikhwana shayatin, hao ni ndugu zake ama ni wafuasi wa shaitani. Na sigara tabdhirun wa israfun lilmal wa tadyi'un lahu, sigara kwanza unapoteza pesa na haina faida. Hakuna mtu anaweza akakwambia sigara ina faida, haina faida yote. Lakini katika watu ambao wanapendana sana duniani, wavuta sigara. Mtu unapoanza kujifunza kuvuta sigara, watu wanakusaidia, lakini ukishakuwa mzoefu hawakupi tena, unanunua mwenyewe. Na wavuta sigara wana kawaida, wanapokuwa kama huyu hana kibiriti, lakini huyu kishawasha sigara, basi wana kawaida huyu anaweka sigara kinywani na wanawashiana sigara kwa sigara, wanafanyana hivi, alafu mtu anarudi namna hii. Popote pale wavuta sigara wanapendana, wanakuwa wanapendana.
Na kama unavuta sigara chumbani ambapo yupo mtoto mdogo, acha mtu mzima, ikiwa kuna mtoto mdogo, ujue unamuua mwanao, unamsababishia madhara mwanao. Na kwa wanawake ambao wameolewa na wanaume wavuta sigara, wanapolala kitanda kimoja, kwa sababu lazima wakati mwingine wavutiane pumzi, anavuta pumzi ya mume ambayo ni sigara tupu siku mzima. Hebu fikiria, huyu anaishi naye miaka 20, ni mkewe miaka 20, miaka 30, wengine mpaka wanazeeka pamoja, bado anavuta sigara. Kwa hiyo huyu mwanamke naye anaathirika lazima. Ndio maana utakuta wanawake wengi, baadhi anapokwenda kupimwa unamkuta ana kansa ya titi. Imetoka wapi? Ukichunguza sana, katika kila wanawake 10 wakienda kupima kansa ya titi, wanawake 5 waume zao wanavuta sigara. Kwa hiyo sigara ni sumu, inadhuru, hata kama tunaivuta kwa muda mrefu sana, lakini sigara ni hatari. Na ndio maana wenyewe siku hizi wanaandika warning, cigarette smoking is dangerous to your health. Onyo, uvutaji wa sigara ni hatari, ni hatari kwa afya yako. Sasa kama ni hatari, mfano mtu ambaye anayekaa hapa King'orani anakwambia ukipita hapa njia hii kwenda Guraya kuna wakora watakukaba, watakunyang'anya nguo na watakuibia kila kitu. Unasema mimi insha Allah mimi nitapita tu, Mungu yupo, bismillahir rahmanir, unapita, unapita, unakwenda unakabwa tena unajeruhiwa. Yale madhara umeyataka mwenyewe na utapata dhambi, kwa sababu tayari ashatokea mtu amekutahadharisha. Kwa hiyo wavuta sigara tayari wenyewe watengeneza sigara hivi sasa, Shirika la Afya Duniani limewalazimisha lazima waandike kwenye packet kwamba sigara inadhuru, sigara inaua, sigara inapunguza nguvu za kiume. Na sigara kwa mtoto, kama mwanamke ni mjamzito na mume anavuta ndani, inawezekana inaweza ikaharibu hata ujauzito, kwa sababu katika sigara kuna nicotine. Wanasema wataalamu, ukichukua tone moja la nicotine iliyomo katika sigara, nicotine ambayo inachanganywa na sigara, ukichukua nicotine tone moja ukamnywesha sungura, sungura huyu ambaye tunayemfuga, ukamnywesha sungura, lazima sungura afe. Na ukichukua matone matano, matone matano ukiyachukua ukamnywesha ngamia, ukapanua kinywa cha ngamia, ukachukua tone la kwanza, la pili, la tatu, ukamnywesha ngamia, yule ngamia baada ya dakika chache atadondoka chini na atakuwa amekufa. Na hii yote inapatikana katika sigara. Sasa hii ni haramu ndugu zangu. Kwa hiyo sigara ni haramu na imekatazwa, haifai kwa sababu inadhuru maisha ya mwanadamu. Hizo ni baadhi ya aya katika Qur'an. Ukienda katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, inawezekana unazungumza hata maana katika moja, ukitaka kujua kwamba sigara haina adabu, unaweza ukakaa hapo ukajisikia kama una hamham. Yaani mtu anaweza akatoka hapa, ngoja nimwache shekhe kidogo kwenye darsa, mtu anakwenda anakaa pembeni kidogo, anapiga, alafu anabonyeza, anazima, anakuja sasa, anakuja ananawa mikono na ananawa harufu, lakini harufu ya sigara haifai, sababu sigara, hebu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man akala thuman au basalan fala yaqrabanna masajidan, atakaye kula kitunguu saumu ama kitunguu maji asisogelee misikiti yetu. Sasa kitunguu maji na kitunguu saumu ni chakula halali na ni dawa wakati mwingine kiafya, katika hizi dawa za kisunna, kitunguu saumu na kitunguu maji. Sasa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam hiki ni chakula cha halali, amesema mtu akila hiki chakula asisogee katika misikiti yetu, je, sigara? Kwa sababu gani? Fa innal malaikata tataadha mimma yataadha minhu banu adam, malaika nao wanakarihika, wanasikia harufu mbaya ya sigara. Kuna kisa nitakuja nitakitaja. Kuna mtu ameshindwa kutoa shahada siku anakufa kwa sababu yule bana alikuwa anavuta sigara. Kuna kisa tutakuja tutakitaja na tutaeleza tumekitoa wapi. Ukija katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni hadithi katika Musnad Ahmad wa sahahahu Al-Albani rahimahullah, qal, Mtume anasema la darara wala dhirar, yani huruhusiwi kujidhuru mwenyewe wala huruhusiwi kumdhuru mwenzio.
Kwa ina maana unapovuta sigara unajidhuru mwenyewe, na unapovuta sigara unamdhuru mwenzio. Ndio maana katika matatu hizi utakuta labda driver au conductor wakati mwingine anavuta sigara. Kisheria anatakiwa aambiwe, driver, shuka chini ama zima sigara yako, kwa sababu anawaua watu mle ndani, anawadhuru. Sasa unaweza ukatoka ukaona uko salama, lakini umeondoka na maradhi ya sigara kwa kitu shilingi 7 tu. Shilingi 7 inaweza ikakusababishia gharama za kwenda Aga Khan Hospital ama kwenda Mombasa Hospital, kwenda kutoa karibuni shilingi 1000 za Kenya. Ukajikuta unatoa 1000 matibabu tu kwa sababu ya mtu shilingi 7. Sigara moja inamsababishia kutoa maelfu. Sasa hii ni haramu. Kwa hiyo Mtume amekataza, huruhusiwi kujidhuru mwenyewe na wala huruhusiwi kumdhuru. Usije ukasema ah, bana msiniingilie bana, huu ni mwili wangu mwenyewe. Unajichoma sindano, tunasema kwamba hiyo ni haramu. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Sasa anasema wadukhanu yadhurru sahibahu, sigara inamdhuru kwanza yule mvutaji. Wa yu'dhi al-akharin, sigara inawaudhi watu wengine. Fa in kana ad-dukhanu yadhurru sahibahu, ikiwa sigara inamdhuru mwenyewe faqat lakafa dhalika dalilan ala tahrimi, ilikuwa inatosha kama sigara inamdhuru yule mvutaji tu, ilikuwa inatosha kwamba sigara ni haram. Fa kaifa wa huwa yadhurru bil akharin, sigara itakuwaje isiwe haram kwa sababu inawadhuru watu wengine? La siyama law kanu kathara kawasail almuwasalat wa amakin tajammuat wa nahwi, watu wanapokuwa pahala katika sehemu za vyombo vya usafiri, kama mfano kwenye gari, kwenye treni, kwenye ndege na sehemu nyingine. Katika airport ambazo nimepata kutembelea mwaka juzi na mwaka jana nilipokuwa narudi haji, tuseme mwaka huu, nipitie airport ya Egypt. Airport ya Egypt kuna vyumba takriban nilivyovishuhudia mimi pale nilipokuwa pale, vyumba vipo 4 5 vimeandikwa ghurfatul mudakhinin, vyumba vya wavuta sigara. Yani huruhusiwi kuvuta sigara katika Egypt airport, huruhusiwi kuvuta sigara hadharani. Kuna vyumba maalum, smoking rooms wamewekewa. Kwa hiyo kama wewe unataka kujiua, wamekuwekea chumba na viti, halafu wameweka vioo tinted, na ule moshi unazunguka mle mle ndani, wanauana wenyewe, unaona. Na mkipita pale mnawaona kwenye vioo, unamjua kwamba jamaa anaburudika na sigara huyu. Sasa mwaka jana kuna mwenzetu katika mahujaji tulikuwa tunamtafuta, huyu bwana yuko wapi? Ilikuwa ndio tunarudi nyumbani, lakini tumeingia kama saa 11 pale Egypt, ina maana tunarudi Dar es Salaam, mnasubiria ndege takriban mpaka saa 4 usiku. Sasa mnakuwa mnatembea pale, mnaangalia madukani nini. Sasa tunamtafuta mwenzetu, huyu yupo wapi? Katika kutembea tembea tunamuona anatufanyia hivi mkono, alafu yuko hapo. Wako karibuni zaidi ya 20, ni vyumba vingi vimepangiani, chumba chumba chumba. Halafu vile vioo hakuna sehemu ya kupitisha hewa, yani ile hewa yani vioo vimewekwa mpaka ni tinted. Kwa hiyo ina maana ule moshi unakurudia wewe mvutaji, na kwa hiyo mnauana wenyewe mle ndani. Sasa hili ni jambo ambalo tungeomba hata na serikali lazima iangalie watu, iweke sheria ya serikali kwamba wale wanaovuta sigara wawe na sehemu maalum. Kwa mfano katika sokoni, kwa mfano markiti hapa, unaweza markiti ama hapa Mwembe Tayari, ikawa kuna vyumba maalum, manispaa inafanya kazi hiyo. Lakini sasa wakati mwingine unawezaje ukaweka vyumba hivi wakati wewe mwenyewe ndio mvutaji? Kwa sababu haiwezekani mlevi avunje chupa zake za pombe, sababu anapata maana, haiwezekani. Sasa hii ikifanywa namna hii itasaidia sana, kwa sababu tunaokoa afya za watu. Inawezekana hata toilets zile za public tunaweza tukasema toilet ambayo ni special kwa wavuta sigara, ukitaka kuvuta sigara ingia huko, na hizi ni toilet kwa wale ambao hawavuti sigara, lakini za public. Hii ni kwa ajili ya kuokoa afya ya mtu. Sasa hii ni hatari, sigara inadhuru. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza hilo. Hadithi ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ameipokea Abu Huraira radhiyallahu anhu, ameisimulia Abu Huraira, anaitwa Abdurrahman bin Sakhr ad-Dawsi radhiyallahu anhu, anasema inna Allaha yarda lakum thalatha wa yakrahu lakum thalatha, hakika Mwenyezi Mungu anakuridhieni nyinyi Waislamu mfanye mambo matatu na anachukia sana mkifanya mambo matatu.
Katika mambo matatu Mungu anayoyaridhia, tukifanya Mungu anaturidhia. Jambo la kwanza, antaabuduhu wala tushriku bihi shay'a, ni kumwabudu yeye peke yake, usimshirikishe na chochote. Kwa hiyo unapoomba unamuomba yeye Allah, unaposujudu unasujudu kwa ajili ya Allah, unapokwenda rukuu unakwenda rukuu kwa ajili ya Allah, unapofanya jambo lolote la kheri unafanya kwa ajili ya Allah, unapomsaidia maskini, mtu asiyojiweza, unamsaidia kwa sababu ya Allah. Antaabuduhu wala tushriku bihi shay'a, kwa sababu ibada ni ismun shamil, kwamba ni jina ambalo limekusanya mambo mengi sana. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi kufanya ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiabudu chochote, si nyoka wala samaki wala mzimu, ama ukaenda kwenye pori ama ukaenda katika kaya ukaanza kuomba, ni makosa. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah. Utakapokuwa unaomba muombe Allah, utakapoomba msaada muombe msaada Allah. Hilo ni jambo la kwanza Mwenyezi Mungu analiridhia. Jambo la akasema wala tushriku bihi shay'a, msimshirikishe na chochote. Mungu amesema shay'a nakira, ina maana chochote kile. Ibada inamstahiki Allah. Jambo la pili, wa anta'tasimu bihablillahi jamia wala tatafarraqu, mshikamane na Qur'an, yani muifanye Qur'ani ndiyo muongozo wenu. Qur'ani inawaongoza katika kula kwenu, Qur'ani inawaongoza katika kunywa kwenu, Qur'ani inawaongoza katika kulala, Qur'ani inawaongoza katika kufanya biashara, Qur'ani inawaongoza katika kuwalea watoto wenu, Qur'ani inawaongoza katika kuishi na wake zenu au waume zenu, Qur'ani inawaongoza katika kuishi na wazazi, Qur'ani inawaongoza katika kuishi na watu wasiokuwa Waislamu, kwamba mtu asiyokuwa Muislamu na wewe ni Muislamu, unajua kwamba huyu ni mwanadamu kama mimi, lakini ana dini yake. Lakini inapofika katika ibada tunawekeana mipaka, lakini katika ubinadamu tunaishi kama kawaida, si chukui chake, siingilii katika mambo yake. Kwa hiyo ni kwamba hapa tushikamane na Qur'an, tuwe pamoja, kwa sababu Waislamu wanapotengana, wanapogombana, wanapozozana, nguvu zinapotea. Na ndio maana Waarabu wana methali ya Kiswahili inasema, alyadul wahid la tusaffiq, mkono mmoja haupigi kofi. Huwezi kupiga mkono mmoja. Ili upige kofi lazima upige mikono miwili. Unaona? Kwa hiyo mkono mmoja haupigi kofi. Anasema antatasimu bihablillahi jamia. Kwa hiyo ina maana tukiwa pamoja, tukipendana, tukashikana, huyu anafanya hili Muislamu, anafanya la kheri, huyu anafanya hili, huyu kasimamia hili, hili kasimamia, lakini tuko pamoja, tunapendana, ni kwamba tunapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu Mwenyezi Mungu analolipenda, alafu jambo lingine anasema wayakrahu lakum qila wa qala, Mwenyezi Mungu anachukia qila wa qala, yani ni mambo kuuliza yani kuzungumza mambo ambayo hayana faida, mambo ambayo hayana faida, hayana faida. Nitawapa mfano. Ukimchukua Muislamu leo ukamuuliza nitajie timu nzima ile ya Manchester au Liverpool au Barcelona, Muislamu anakupangia kuanzia goalkeeper mpaka namba 11, mpaka anajua hata mchezaji huyu breakfast yake akimaliza mazoezi anakula nini, anakupangia kila kitu mpaka hata magoli. Nilipokuwa natoka kuswali al-asr Shibu pale, navuka, mtu mmoja anamwambia mwenzake, mwezi mzima utaendelea kucheka tu, mmefanya hivi, mmefanya, yani anamuorodheshea vitu vingi sana. Lakini sasa huyu Muislamu ukija ukimuuliza, hebu niambie una hadithi ngapi angalau mbili za Mtume unazo na sahaba waliozipokea ni nani? Muislamu taabani, hana kitu. Ukija ukimuuliza angalau nielezee maisha ya Imamu Shafi ama maisha ya Imamu Abu Hanifa au Imamu Ahmad ibn Hanbal, Imam Malik na wanachuoni wengine, ama moja katika wanachuoni wa Mombasa. Kuna vijana wengi wa Kimombasa hivi sasa, ukimuuliza ni nani Sheikh Al-Amin ibn Ali, hakuna anayemjua. Mtu hawezi kueleza kwamba huyu ni mwanachuoni gani, au Sheikh Abdullah bin Salih Al-Faris rahimahullah, mtu hawezi kujua, hawezi kuelewa historia ile. Lakini ukimuuliza mchezaji, mtu anajua mpaka mchezaji anayechezea ligi ya Ujerumani, anaeleza kila kitu, lakini hana chochote katika maisha ya masahaba. Sasa hii Ni qila wa qala, mambo hayana faida. Anasema Mtume wa kathratu sual, alafu kuuliza maswali ambayo hayana maana. Siku moja mtu mmoja aliniuliza swali, Shekhe, swala ya kwanza kuswaliwa duniani ni ipi na sala ya mwisho kuswaliwa ni ipi? Nikamuuliza swali, nguzo za kuoga janaba ni ngapi? Akasema hizo shekhe, mpaka nikae kwa ustadhi. Nikamwambia we mjinga, usiniulize tena, mwanzo mpaka mwisho. Kuna wakati mwingine shekhe unatumia lugha ngumu ili kumfundisha mtu. Mtu anauliza Mtume Adam kazikwa wapi na sanda yake ilikuwa ya rangi gani? Esh yahumuk, kalam fadhi, ma fi faida, kalam saqit, yani maneno hayana faida. Aya, kazikwa na sanda ya rangi blue, haya inakusaidia nini katika Uislamu wako? Mtu anauliza haya, kaburi lake lilikuwa na mita ngapi? Au nilikuwa nawaambia lilikuwa na mita 100 kama uwanja wa mpira. Esh istafat, umefaidika na nini? Kalam fadhi. Ndio maana Mtume akasema wa kathratu sual, maswali ambayo hayana maana. Alafu wa idha'atul mal, huna mahallu shahid, kupoteza mali kwenye sigara. Sigara unapoteza mali. Haya, hadithi nyingine, hii ni hadithi katika Sahih Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man tahassa summa. Hii hadithi ndio iko wazi sana sana sana. Mtume hakutaja sigara, lakini hadithi hii iko wazi. Mtume akasema man tahassa summan, atakaye kula sumu. Ukachukua Panadol kama 15 ukameza, au ukachukua Fansida, au ukachukua mafuta ya taa, au ukachukua kitu chochote. Mtume anasema man tahassa, atakaye lamba summan sum, faqatala nafsahu, akajiua mwenyewe kwa sababu ya ile sumu, fasummuhu, sumu yake ile aliyeilamba, fi yadihi, atakuwa nayo, atakufa nayo, atafufuliwa nayo, yatahassahu fi nari jahannam, atakuwa anailambalamba katika moto wa jahannam, khalidan mukhalladan fiha abada. Kwa ina maana kwamba mtu ambaye amekufa kwa kula sumu atafufuliwa ima na panado zake, ama na fansida zake, ama na mafuta yake ya taa, ama chochote kile alichokula ili kipate kumdhuru. Kwa maana hii wavuta sigara watafufuliwa wengi motoni, watakuwa na sigara zao kule kule motoni, watakuwa wanavuta kwa sababu amekufa kwa sababu ya sigara. Kwa hiyo atahassu sumu haram, kula sumu ni haram na ni sababu katika sababu za kwenda motoni. Rawahu Muslim. Hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi nyingine Mtume anasema man kana yu'minu billah, yoyote anayemwamini Mungu, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, fala yu'dhi jarahu, asimuudhi jirani yake. Na sigara ukivuta unamuudhi mwenzio, unamdhuru mwenzio. Acha ile harufu mbaya sigara inamdhuru mwenzio. Kwa hiyo sigara ni haramu ndugu zangu. Kama unamwamini Mungu na unaamini siku ya mwisho, ni haramu kumdhuru jirani yako. Tuache kuvuta sigara Waislamu, tuache kuvuta sigara. Mwenyezi Mungu awape imani wavuta sigara waache inshallah. Sigara madhara yake ni makubwa. Hadithi ya mwisho katika dalili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tazula qadama abdi yawm alqiyama hatta yusal an arba, mwanadamu hataondoa unyayo wake siku ya kiyama mpaka aulizwe maswali manne. Kuna maswali hapa ndugu zangu, kila mtu ataulizwa, kuanzia wewe na mimi. Katika hii hadithi kila mmoja ana maswali yake. Kwanza, an umrihi fima afna, umri wake ameumaliza vipi? Kaumaliza kwenye football, kaumaliza kwenye music, ameumaliza kwenye ibada, ameumaliza kwenye mambo machafu, ameumaliza kwenye ulevi, kaumalizia kwenye sigara. Hilo ni swali la kwanza ambalo sote tutaulizwa. Swali la pili, wa an ilmihi fima faala fi, elimu yake ameifanyia kazi gani? Kwa hiyo kama umesoma mathematics, umesoma biology, chemistry, physics, au umesoma lugha yoyote, umesoma tafsiri ya Quran, umesoma nahwu, umesoma balagha, umesoma fiqh, au umesoma mambo ya agriculture, hii elimu yako utaulizwa uliifanyia kazi gani?
Swali la tatu, wa an malihi, ataulizwa kuhusu mali yake. Ndugu zangu, mali ina maswali matatu mawili. Utaulizwa kuhusu mali, min aina kasaba, ameichuma kwa njia za halali ama haramu. Wa fima anfaqa, swali la pili, ameitoa wapi, yani ameipeleka wapi? Yani mtu ataulizwa kuhusu mali, lakini mali umeichuma katika njia gani na umeitumia katika njia gani? Kwa ina maana kwamba mali nayo utaulizwa, je, ulinunua nini? Ulinunua sigara. Kwa hiyo sigara itakuwa ni sababu ya wewe kuulizwa. Wa an jismihi, Mtume akasema na ataulizwa kuhusu mwili wake, huu mwili, fima abla, aliufanyia tatizo gani? Kwa ina maana mwili unadhurika kwa sababu ya sigara, macho yanadhurika kwa sababu ya sigara, utumbo ndani unadhurika kwa sababu ya sigara. Sigara inasababisha kansa ya koo. Sigara ina matatizo mengi sana. Rawahu Tirmidhi, hadithi imeipokea Imamu Tirmidhi, hadithi ya 2419. Qala al-Albani rahimahullah katika silsilatu al-ahadith sahiha akasema ni hadithun hasan. Kwa hiyo hapa tumepata dalili zinazothibitisha kwamba sigara ni katika khabaith, katika vitu vichafu. Tuache ndugu zangu, hebu tuangalie. Maanake mtu anaweza akasema bwana, mimi ni Shafi bwana, mimi Hanafi bwana, mimi navuta sigara. Sasa kama we Hanafi au Shafi au Maliki au Hambali, ni kweli Shafi wanaruhusu kuvuta sigara? Hebu tuangalie madhahibu, tuangalie kauli za wanachuoni. Hanafia wanasema hivi, kuna mwanachuoni mmoja anaitwa Ibn Abidin, kuna kitabu kinachoitwa Tanqihul Jamidiyya. Haya maneno yanapatikana katika kitabu kinachoitwa Tanqihul Jamidiyya, mwandishi ni Ibn Abidin rahimahullah. Anasema hivi, in thabata fi hadha ad-dukhan idrarun, ikiwa itathibiti kwamba katika sigara kuna madhara, surifa halun anil manafi, kwa hiyo itabadilika hali ya sigara kutoka kwa manufaa, fayajuzu al-ifta'u bitahrimihi, itajuzu kutoa fatwa kwamba sigara ni haramu. Kwa hiyo Ahnaf wao wanasema sigara ni haramu. Haya ni madhhabu ya kwanza. Kuna kitabu kinaitwa Tanqihul Jamidiyya ya Ibn Abidin. Haya, sehemu ya pili, hawa Ahnaf, kuna mwanachuoni mmoja anasema, huyu Ibn Abidin anasema, yadda'i sharibuhu annahu la yuskiru wa in sullima lahu fa innahu mufattirun wa huwa haramun. Ibn Abidin anasema yadda'i sharibuhu, wanadai hawa wavuta sigara, annahu la yuskir, kwamba sigara haileweshi. Ni kweli tunakubaliana sigara haileweshi, lakini sigara kwa mara ya kwanza kama utaivuta lazima ujisikie kisunzi, unaweza ukaona feni kama zimekaa namna hii kwa mara ya kwanza. Na kwa mara ya kwanza sigara lazima usikie kichefuchefu, na unaweza ukahisi kama moyo unakwenda haraka sana. Kwa mara ya kwanza ukivuta sigara, haya mambo lazima yakutokee. Sasa Sheikh anasema wa in sullima lahu, haya tukubaliane kwamba sigara haileweshi, lakini akasema fa innahu mufattirun, sigara inadhuru, wa huwa haram, sigara ni haram. Hiyo ni kauli ya pili ya hawa Ahnaf. Kuna kitabu kinaitwa Adarru au Adurru al-Mukhtar, mwandishi ni Ibn Abidin. Ukienda katika upande wa Shafiia, kwa hiyo madhhabi ya Ahnaf wao wanafutu kwamba sigara ni haramu. Ukienda kwa Shawafi, madhhabi ya Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i rahimahullah, anasema mwanachuoni huyo anasema yahrumu bai'u tumbaku, ni haram kuuza tumbaku, mimman yashrabuhu, kwa yule anaivuta, au yusqihi ghairahu, ama anawavutisha wengine, ni haram. Asema watumbaku ma'rufun min akbahil mal, tumbaku inajulikana ni katika mali chafu. Idh fihi dhahabu alhalali walmal, sigara inasababisha ama tumbaku inasababisha kuiondoa halali na kuondoa baraka ya mali. Wala yahtaru istimaluhu, hakuna anayechagua kuvuta sigara dhu muruatin min arrijal, katika watu wenye akili, yani mtu wa maana mwenye heshima zake hachagui kuvuta sigara. Hii kitabu kinachoitwa Bughyatul Mustarshidin na katika vitabu mama vya Kishafii. Kwa hiyo Shawafii wanasema sigara haifai, sigara ni haramu. Qala Sheikh Najmuddin, Sheikh Najmuddin anasema atatn alladhi hadatha, sigara ambayo imetokea hivi sasa, ambayo imetokea hasa katika mji wa Damascus, anasema haramun, ni haramu. Kwa hiyo wanachuoni wa Kishafi wanaharamisha kuvuta sigara. Ukienda upande wa Hanabila, madhhab ya Ahmad ibn Hanbal al-Shaybani al-Iraqi al-Baghdadi rahimahullah, wanasema mwanachuoni, qala Sheikh Abdullah ibn Sheikh ibn Hussein, anasema wa bima dhakarna min kalami rasulillah, kwa dalili tulizozitaja za Mtume, wa kalama ahli al-ilm, na maneno ya wanachuoni, yatabayanu, inabainika tahrimu tatn, uharamu wa sigara, alladhi kathura fi hadha zaman istimalu, ambayo hivi sasa watu wanaitumia sana. Kwa hiyo sigara, ndugu zangu, ni haramu. Haya, tukaenda katika kauli ya mwisho, Malikia. Maliki, upande wa madhhabu ya Maliki wanasema qala Sheikh Khalid Ahmad min fuqaha al-Malikia, anasema la yajuzu imamatu man yashrabu tumbak wala al-ittijaru bihi wala bima askar. Wao Malikia wamekwenda mbali. Hii inaweza ikaleta, manake Waislamu huwa wanasubiri waanziwe tu waanze kushikana kooni. Malikia huyu Sheikh Khalid Ahmad anasema la yajuzu imamatun man yashrabu tumbak, haifai kumchagua imamu anayevuta sigara, kwamba tukishamjua kwamba huyu anavuta sigara kwamba haifai. Wala al-ittijaru bihi, ama yule anayeuza na kununua, wala bima askar, ama anayefanya biashara ya chochote kiche ambacho kinacholewesha. Haya maneno utayapata katika kitabu kinachoitwa Al-Mawsu'atu Adh-Dhahabiyya fi Ijaz al-Quran al-Karim wa Sunna Nabawiyya, ni ukurasa wa 1026. Kwa ina maana unaposema kwamba imamu anayevuta sigara hafai, lazima uwe na dalili. Kwa hiyo tunarudi pale pale kwamba hii ni kauli yake yeye shekhe kama shekhe, lakini imam ambaye anayevuta sigara kama atatuswalisha sala yake itakuwa ni sahihi, lakini kisa tu kwamba havuti sigara, hii ni kauli ya Malikia. Malikia wao wamekwenda mbali, wakasema hata kuwa imam haifai. Vile vile ndio kauli ya Ibadhi. Ndugu zangu, nimalizie mazungumzo yangu sababu muda umekwisha. Kuna visa viwili ama vitatu nitavitaja kuhusu sigara. Nimeandika qasasun muhzina li ba'dhi almudakhinin, visa vya kuhuzunisha vilivyowatokea wavuta sigara. Qala Sheikh Abdullah ibn Abdurrahman ibn Jibrin rahimahullah. Kuna mwanachuoni huyu anaitwa Sheikh Abdullah ibn Jibrin, ni katika walikuwa katika kibaru Hay'atul Ulama, wale katika jopo la mashekhe wakubwa Saudia ambao kwa uwezo wao wa kielimu walifikia daraja ya kukabidhiwa hukumu ya fatwa. Anasema hivi, yeye amenukuu riwaya kutoka kwa Muhammad al-Barzanji al-Madani Shafi, anasema raaitu man yataatahu yaquluna lahu inda an-naz'i qul la ilaha illa Allah fayaqul hadha tatnu har. Sheikh Jibrin anasema kisa hiki, anasema raaitu man yataatah, nimemshuhudia mtu ambaye alikuwa kitandani anaumwa, alikuwa akivuta sigara wakati yupo katika sakaratil maut, yaquluna lahu inda an-naz'i, wanamwambia wakati wa kuvutia roho, sema la ilaha illa Allah, kwa sababu ni sunna. Tutakapogundua kwamba huyu bana tumekwenda kumwangalia hospitali ama nyumbani, tunamuona ishara kwamba huyu bana si mtu wa kushinda, ni vizuri mle ndani, tusimwambie yeye mgonjwa, eh bana, unajua bana una ishara ya kufa kufa wewe, sema la ilaha illallah, sema la ilaha illallah, sema la ilaha illallah, bana unajua unakufa bana, sema la. Hapana, ni mle chumbani sisi ndio tuseme la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, yani chumba kizima tuseme la ilaha illallah, asa iwe ni neno lake la mwisho akasema la ilaha illallah, ikawa Mwenyezi Mungu amemweka katika rehema zake. Sasa huyu alikuwa anavuta sigara, mle chumbani wanamwambia sema la ilaha illallah, watu wanatamka la ilaha illallah, akishtuka akipata akili anasema hadha tatnu har, hii sigara mbona ina moto? Anakuwa kama anaweweseka, sigara ina moto. Yani alikuwa anaona sigara wakati katika sakaratul maut. Kisa hiki kipo katika kitabu kinachoitwa Al-Fawakihul Adida, juzuu ya pili, ukurasa wa 81. Hicho ni kisa cha kwanza kinachoonyesha kwamba mtu anavuta sigara wakati wa sakaratul maut anashindwa kutamka shahada. Kisa cha pili, Sheikh Muhammad Al-Falani Al-Maghribi anasema anna rajulan fil madinati al-munawwar, kuna mtu mmoja Madina, Akhbarahu, alimsimulia huyu shekh, anna rajula ihtudir, kuna mtu mmoja alikuwa katika sakaratul maut, faja'ala yulaqinuhu shahada, akawa anasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Yani yule bwana anaonekana kama anakufa, lakini sasa kuna watu wanamwambia aseme la ilaha illa Allah. Siku moja nilishuhudia kisa kimoja Dar es Salaam, kuna sehemu moja inaitwa Manzese, baada ya salati al-asr walikuja, tulikuwa tumekaa msikitini, wakaja wakamwambia imamu, akamwambia imamu, samahani, tunakuita nyumbani. Nyumba ya pili kulikuwa kuna mgonjwa. Akamwambia kuna nini? Akamwambia yule fulani anamjua, yule fulani hayupo katika hali nzuri, wakati wowote anaweza akafa, tunakuomba twende tukamwombee dua. Basi shekhe akaenda, sisi tukabakia pale kwa sababu ameitwa imamu, kabakia mimi pamoja na naibu imamu. Basi alipokwenda kule ndani, yule shekhe anaitwa Sheikh Ali, alipokwenda kule ndani, alipomtazama akaona kwamba huyu hapa imebakia kadari ya Mungu, lakini akhera ipo karibu sana, dunia iko mbali mno. Kwa hiyo akawa anasema la ilaha illallah. Sasa wale watu mle ndani wanamwambia shekhe, tia fatha, tia fatha. Akauliza fatha ya nini? Wakamwambia tia fatha. Unajua watu wanaongeza mambo katika dini, subhanallah. Tia fatha. Sasa yule bwana shekhe akaendelea kusema la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yule bwana mpaka akawa amekufa. Alipokufa akamfunika shuka. Sasa akina mama mle ndani wanamwambia shekhe, tia fatha. Shekhe akatia fatha. Aliposema fatha, wameanza kulia, utadhani kama spika. Yani wanalia. Akasema hii mpya hii. Ina maana fatha yake ndio imetoa kibali cha kuanza kulia. Sasa unawauliza, nani kawaambia mkitaka kulia kwa maiti kutia fatha? Sasa huu ni mtihani. Sasa haya ni mambo, hiki ni kisa ambacho nimekishuhudia mwenyewe. Alipotoka kule akasema, shekhe, nimeona mambo ambayo sijapata kuyashuhudia. Nimeambiwa nitie fatha ili watu walie. Na baada ya kutia fatha tu watu wakaanza fatha. Hey, hey, hey. Hicho sasa huyu alikuwa anaambiwa sema la ilaha illa Allah. Faqala lahu, yule aliyekuwa yupo katika sakaratul maut akamwambia ndugu yake alipozinduka, akasema ya akhi, innal malaka amsaka bilisani, ninyi mnaniambia niseme la ilaha illa Allah, malaika amekamata ulimi wangu, wayaqulu, ananiambia malaika, la adauka tantiqu bishahada, sikuruhusu leo utamke shahada, liannaka kunta tuudhini bitad, ulikuwa unaniudhi kwa sigara, wewe ulikuwa unaniudhi. Ameshindwa kusema la ilaha illa Allah. Hii kisa kipo katika kitabu kinachoitwa Ad-Dalailul Wadihat. Ndugu zangu, hii ni hatari. Kwa hiyo tukifika hapa tunasema kwamba sigara inadhuru afya ya mwanadamu. Sheikh Tuwaijiri rahimahullah, kisa cha mwisho anasema, marra bina musafirun marid, siku moja nyumbani alipita mtu mgonjwa, fa aqama indana, akaishi pale katika jamaa, thumma ihtudhir, kabla hajafika hospitali akawa ameingia katika sakaratul maut. Faja'altu uwajjihuhu ila alqibla, nikawa ninamwelekeza qibla, fayasrifu anha fil hal, pale kwa pale anakataa kuelekea qibla. Yani yule mtu kishakufa baada ni sunna, katika moja ya mambo anatakiwa kufanyiwa maiti wa Kiislamu baada ya kufa ni sunna aelekezwe qibla, kama kitanda kinaruhusu kule ndani aelekezwe qibla. Sasa anasema namuelekeza qibla, anakataa kuelekea qibla, fala yatawajjahu wala. Thumma ja'altu alwi ra'sa, nikawa ninakigeuza kichwa chake kielekee qibla, fayasrifu anha fil hal, pale pale. Fawajjahtuhu bijuhdi, nikamwelekeza kwa kutumia nguvu, nahwa alqibla, upande wa qibla, fala yatawajjah, hataki kuelekea qibla. Wa kharajat ruhuhu, roho ikawa imetoka, wa wajhuhu ila ghairi qibla, na uso uko upande usiokuwa qibla. Faja'altu ataajjab min sha'ni, nikawa nashangaa huyu mtu namuelekeza qibla anakataa kuelekea qibla, ana tatizo gani? Anasema thumma inni fattashtu fi rahli, kisha nikaangalia katika begi lake alilokuwa amesafiri nalo, fawajadtu fihi sarratan min tatn, nikakuta pakti ya sigara, wa alatahu allati yashrabu biha, na kiko. Kuna sigara nyingine huwa zinawekwa kwenye chuma vile. Hii ni ishara kwamba ndugu zangu, Sigara ni haramu. Sigara inadhuru afya ya mwanadamu, na hivi sasa haihitaji kujadili. Dunia nzima inakubaliana kwamba sigara ni inadhuru. Warning, cigarette smoking is dangerous to your health. Onyo, sigara ni hatari, inadhuru, ni hatari kwa afya yako. Kwa hiyo kama ni hatari, ina maana kutumia sigara ni haramu. Tunaitumia ni kweli, watu tunaoswali, inawezekana hata hapa ndani tukisachiana kuna wengine tuna paketi za sigara, lakini tuache kuvuta. Lakini sasa swali, unapozungumza na mtu anayevuta sigara, je, unamfokea? Umemkuta Muislamu anavuta sigara, unamwambia moja kwa moja kwamba wewe bwana, wewe vipi bwana, wewe vipi bwana, wewe hujasikia kama sigara ni haramu? Hapana. Nasaha haiendi kwa nguvu. Huwezi ukamtukana mtu katika kumpa dawa, huwezi kumtukana mtu ukampa nasaha. Zungumza naye vizuri, e bwana, na kama atakuwa ni mtu mmemzoea, mnatania, unazungumza naye katika njia ya utani, itakuwa ni vizuri sana, kwa sababu dawa haihitaji nguvu, dawa inahitaji hikma. Ndio maana Mungu akasema ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, lingania katika dini ya Mola wako kwa kutumia hikma na mawaidha mazuri. Ndio maana Mwenyezi Mungu alipomwambia Musa na Harun waende kwa Firaun, aliwaambia idhhaba ila firauna innahu tagha faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkar au yakhsha. Musa na Harun, nendeni kwa Firaun, amefanya makosa, amevuka mipaka. Firaun alisema Mungu. Hakuna mtu kama kudai uungu, ukafiri kama huo, lakini bado Mungu anasema faqula lahu qawlan layyina, zungumzeni naye maneno mazuri, zungumza naye maneno mazuri. Kwa hiyo hata kama unamuona Muislamu mwenzio amekosea, ana jambo analifanya kakosea, si pale pale kumpiga baruti pale pale, wewe bana, wewe bana, wewe fasiki tu, wewe asi tu, huna lolote hapo. Hapana, qawlan layyina la'allahu yatadhakkar au yakhsha. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe afya njema, atujalie tuwe waja wema. Mwenyezi Mungu awaponye wagonjwa wa Waislamu, wagonjwa walioko mahospitalini Mwenyezi Mungu awaponye. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika mambo yetu. Mwenyezi Mungu afanye wepesi katika kazi zetu za biashara. Mwenyezi Mungu atujalie tule chakula cha halali. Mwenyezi Mungu atujalie tupate kizazi kilichokuwa chema. Mwenyezi Mungu atujalie tupate waume wake waliokuwa wema. Mwenyezi Mungu awajalie akina mama wapate waume waliokuwa wema. Mwenyezi Mungu atujalie tuishi kwa baraka na kheri zake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie wavuta sigara wote kuanzia leo usiku huu Mungu awasahaulishe. Na Mwenyezi Mungu awajalie wavuta sigara, kila atakayefikiria kuvuta sigara basi Mungu amjalie atapike hapo hapo na iwe ndawa yake insha Allah, na apate kuwa mwema. Na kama alikuwa na afya njema, Mwenyezi Mungu amjalie awe na afya njema. Kwa hapa panatosha. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka